Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina anaitwa Dastan Shaibu Kionza, mwenyekiti kijiji Ukomola. Tarehe 20 jioni saa 4 kamili, simba wawili walipita Ukomola, walikutana na mwananchi mmoja anayeitwa Alex Mangula. Wanapopandisha huku Kijombe, walipitia pale kwa mzee Kidumba Josphat Heberi Kidumba, waliua nguruwe mmoja. Hatua zilizofuata, nilitoa taarifa kwa wenyeviti jirani wote. Hatua iliyofuata nilimpigia mheshimiwa diwani kwamba kwenye kata yetu usalama mdogo, hasa kwenye kijiji changu. Kwa hiyo hili lililoendelea Kijombe ni hatua ya pili. Kwa hiyo hawa simba walitokea kijiji cha Ipwani, wameingia Ukomola, wameingia Kijombe. Kwa hiyo kifupi, ndugu wananchi, nimeona nieleze ili mjue hawa simba wametokea wapi. Asante.
Kupitia kwa katibu tawala kwamba kuna tatizo kwenye hichi kijiji cha Kijombe, wameonekana simba wamevamia kijiji na wamejeruhi na kula mifugo. Kwa kweli tumeondoka mapema sana tukiwa tunawasiliana na wenzetu wa TAWA, kama mnavyowaona wameingia hapa nao, lakini pia tumemtaarifu mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka, anawapa pole sana. Kwa niaba yake tumefika ili tuwape pole kwa hichi kilichotokea, lakini tunamshukuru Mungu pia kwamba simba hao hawajawajeruhi binadamu. Hilo nalo ni la kumshukuru Mungu. Lakini sisi kama serikali na mimi kama mwenyekiti wa ulinzi wa wilaya hii, kwa kweli tumeshangazwa na tumesikitika sana kwa tukio hili. Lakini jiografia yetu ya kijiji ya vijiji hivi vya Kijombe na vingine, tunatambua kwamba tuko karibu sana na hifadhi ile ya Ihefu, lakini pia upande mwingine huu wa magharibi tuna Mpanga Kipengere. Kwa inawezekana wanyama hawa wanasafiri kutoka mbuga nyingine kwenda kwa maeneo haya, ni njia yao ya kupita, maana wanasema wanyama wakipita, aina mbalimbali za wanyama wakipita, hata kama miaka mingi sana imepita, hata wale wajukuu zao wale watakuja kupita mle mle. Kwa si ajabu hapa tulipo watatuambia wenzetu wa TAWA ni mapito ya hawa wanyama wakitoka hifadhi moja kwenda hifadhi nyingine. Kwa hilo tulijue na tuchukue tahadhari. Kwa tukio hili watu wa TAWA watatuambia namna gani sasa tunaweza kudhibiti lisitokee tena kwenye maeneo yetu. Kwa kuwa wako hapa, niwaombe watazungumza, lakini na ninyi kama wananchi wa maeneo haya, ninajua mnajua kabisa, na pengine sio tukio la kwanza katika kipindi kirefu. Wapo wazee wanajua historia kama niliyosema. Kwa na ninyi muwe sehemu ya ulinzi wa kujilinda ninyi wenyewe na mali zenu, kwa sababu mbuga hizi haziwezi kuhamishwa, wanyama wataendelea kuwepo, lakini kuna namna ambayo jamii tukishiriki, namna ya kudhibiti uharibifu usitokee, ipo namna ambayo wazee mnajua. Kwa niombe na sisi tuwe sehemu ya kuhakikisha ulinzi wa mifugo yetu, ulinzi wa sisi wenyewe katika maeneo yetu. Yale maeneo ambayo tutaonyeshwa kwamba hii ni ndo corridor, ndo njia za wanyama, tusiweke mifugo, tusiweke mazizi huko, wala tusijenge. Tulime tu, lakini tukae mbali. Kwa hiyo nawapa pole sana, tuko pamoja, naomba utulivu uendelee, lakini wakati huo tunachukua tahadhari, maana nimeambiwa na baadhi ya watu ambao wanauelewa wa mambo haya ya wanyama wanasema mnyama simba Hawezi kwenda mbali endapo amefanikisha mawindo yake kirahisi. Hajafukuza mnyama toka mbali kwenda mbali, amempata kirahisi. Huwa wana tabia za kubaki ili usiku tena ukifika aje ale tena, kwa sababu ameshajionea mawindo rahisi, hususan mazizi ya ng'ombe. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, watu wasitembee tembee ovyo usiku, lakini ulinzi na ufuatiliaji utachukuliwa zaidi na wataalamu ambao tuko nao hapa, namna ambavyo watatusaidia kudhibiti tukio hili lisijitokeze tena. Asanteni sana. Lakini baada ya kusema hayo, niwaombe pia mambo mengine ambayo tunayo kama serikali yetu ya Wangingombe. Sawa jamani? Tumeshavuna mavuno mengi, Mungu ametujalia, mahindi tumepata kwa wingi. Lakini wimbi la kutoa mahindi kutoka kwenye vijiji vyetu, kutoka kwenye kata zetu, kutoa nje ya wilaya ni kubwa. Mzigo mkubwa unaondoka.
Tahadhari, msiranderande kutembea tembea kwa kipindi hiki siku hizi mbili tatu, kwa sababu askari watakuwepo kwa muda wa siku 3 au mpaka 4 5 watakuwepo hapa kwa ajili ya hiyo kazi. Msiranderande ovyo ovyo, sawa eh? Na kwa sababu tutakuwa tunatumia silaha za moto hizi, msisogelee sogelee. Tutachagua wananchi ambao ni wachache tu ambao tutakuwa nao katika maeneo ya kazi hiyo, sawa jamani? Na bunduki zitakapokuwa zinalia msishtuke, tutakuwa tuko kazini.
Toka ile saa 7:30 tulikuwa maeneo haya, kwa kweli hamkukata tamaa na nafikiri mmeridhika. Kikubwa zaidi tulitaka uongozi utue kwenye kijiji hiki na wao washuhudie. Nafikiri wamefika, wametuambia, wametupa tahadhari za kila aina. Nina imani sasa na sisi angalau mioyo inaenda kusuhuzika. Basi tuwe makini na yale tuliyoambiwa, tusiwe mapolini humo kama walivyoelekeza. Na imani wamekuja wenzetu wataalamu na hiyo mifugo, tuwatangulize, Mungu awasaidie ili watuondolee, kwa sababu imekuwa ni kero kwenye kijiji chetu. Sasa basi nimuombe yule muhusika na hii mifugo aje hapa mbele, maana kuna wengine hawajamuona. Kidunu, nikuombe hapa mbele.
Chukua picha.
Nimeshachukua.
Ujitambulishe. Sogea hapa, toa mikono mifukoni. Wakuchukue na simama pole.
Geukia huko. Geukia huko. Geukia hivi. Aha.
Sasa na huko nani na huko.
Ujitambulishe.
Mimi naitwa Abbas.
Okay. Useme tu kwamba hili tukio limetokea mida ya saa ngapi na umepata madhara ya kiwango gani?
Mida kama ya saa.
Yaani historia ya tukio ilikuwa saa ngapi?
Historia ya huu mfugo, kwa hii mfugo kule kwenye zizi lako kuna hitilafu. Ikabidi sisi tusogee, kuja kusogea tu tukaje kuona namna hii. Ilikuwa kama saa 7:30 hivi usiku.
Usiku. Umbali wa kutoka kwenye zizi lako mpaka hapa, mpaka nyumbani kwako ni kiasi gani?
Pana umbali kutoka hapa yani pambali barabarani. Sababu mbali.
Kama kilomita 1.